Nasikia Ana sijui amefanya watu nini.
Aki Hana lakini anashindanga akidisappoint. Unajua mafans wake Hana anakuwaga na fan, watu wale umpenda kabisa. Gaigigigi, ona venye natukimbia kutafuta udaku. Gai.
JB, hebu tucheze, nimesota, nafungiwa nyumba date 10. Sijui niuze hii kitanda yangu.
Ayayayaya. Wamesha posti mtoi jamani.
Hi Jmo, mambo uko aje my brother? Najua hata huwezi ni forgive hata nikikusalimia.
Aya, Gilo niliona Gilo aliposti kuanzia hapa. Aki ya watu, honeymoon these people.
Eh. Alipost Baby K, anaka repost, anaka comment,
Akariposti, si hata yeye ameripost.
Samira ka comment. Eh,
Kwani Hana ameamua aje? Anyway, Hana ameamua aje? Unajua ukiuliza swali kama hilo utaambiwa wewe mtoto anafaa kuwe na baba na mama. Lakini Gilo ako kwa hiyo ndoa. Akiama hata hii marriage ni content Cindy.
Mi naona kitu ona JB kitu naona, unaona ile ya kwanza yenye Ann, unakumbuka ile akigiftiwa sana yenye Samira alikuja akaonyesha venye alikuwa na nyonga, alipata coins hiyo wakati aliweka game.
Mhm. Yeah,
Ni alituchezea mpaka akaweka coins ati alikuwa na nyonga choko choko choko, si Samira alimchamba akakuja akapewa almost 2 million ili achane na Samira.
yeah.
After that si Samira alimpea mimba.
Haki watu wako so disappointed. Sikudanganye nimeona.
Wacha nikuambie, wacha tu bado story. Si alimpea mimba after that.
Mhm. Mhm.
After kumpea mimba, Anabenta alienda akatusi nani? Akatusi Sabrina, sijui ameishi kwa nyumba ya 13,000.
Yes.
Watu hawakuwa wanamgift, hawakuwa wanampea anything.
Nyota yake ikazima.
Wanamwambia ikazima, wakamwambia ende ucontrol bank ya babe.
Mhm.
Walikuwa wanamwandikia hivyo, hata akiingia ndio akakuja na hii time ati sijui nani. Sahii alikuja ati wameoana, Gilo ameoana na Samir na Samir wamekosana. Nyinyi mjui hii TikTok.
Inaweza kuwa hii kuona ni content.
Kwani wewe huoni hizi vitu? Mimi tangu Samira tusi mpaka Anabenta na mama yake na akampea mimba, siwezi waamini, siwezi waamini.
Mama yake kwanza ile ile kitu yenye naona hii story ya kurudiana na Samir ita affect Hana sana, yani mboka yake itakuwa affected because watu watasema baba ako baba ako US.
Eh, ni mboka. The best thing ni hii tu, baba ko US na baba hawezi afford anything kwa Ana, hawezi.
Hawezi.
Hawawezi. Na hii kitu wako Boscan, Kiki the Boss. Mimi siku moja mtasema nasema ukweli.
By the way, Hana maisha yake nani haizi maintain.
Mimi tangu Samir atusi Anabenta na mama yake na kinembe na kila kitu, then Ana amshikie mimba.
Samir haizi.
Mi ai, sijawahi sijai mimi.
Cindy ama ni love. Cindy ama ni love. Ama ni love.
Samir anapenda huyo dem, can do anything for that woman.
Sana. I said it. Hana pia anampenda. Sijasema hiyo.
Watu wanampendana hivi na kitu Samir anaweza fanya kila kitu, anasiishe hii TikTok.
Hana pia anampenda. Mimi niliwaambia
Hujui.
content ya Samir, na Samir alitoa nini notes juzi, zile zenye nani Kiki alitoa, si hata alinitumia Kiki, si alinitumia content ya Samir kwa hii TikTok ni Hana ex, even now that he's married, content yake inakuwaga ni Hana. Hmm?
Haezi kuwa na content ingine.
We siamini ewe.
Mi tangu ile wakati analilia mpaka machozi katoka. Alililia huyo mwanaume, mi nimekufanya nini?
Mm.
Mungu atakuona Samir.
Yeah.
E, mpaka watu walihurumia Anabenta. After that anali mi hadi siwezi ingililia stori yao mimi, wacha wapambane, siwezi.
Mm-hmm. But sasa okay, what about nani Gilo Cindy? Because unajua ni kama ni kama Gilo anakuwaga irrelevant kwa hii.
Mimi naona tu Gilo ako tu hapo. Mi kitu naona Gilo ako hapo kutrend, hiyo tu, hakuna kitu ingine. Ama wewe unaona nini?
Ehe.
Gilo is there for trending na aonyeshe dunia mzima Ana is not.
We, mimi naonanga Samira ako na mental issues, anaweza hata ua mtu.
Wewe huoni?
Na Samir bila Hana sidhani anaweza survive. Sijui ni
Hizo wedding ni fake. Wedding gani unasema wewe?
Si ni ya Catholic wamesema si fake.
Ile ni wedding
People are saying ya Catholic si fake.
Ati ya Gilo si fake.
Wanasema juu ni Catholic. I don't know. Wanasema si fake.
Mi hadi hao watu wananichanganya, sijui issue ya.